Sawa, nilichokuwa naongea ni uhalisia. Sawa, na hivi vitu ambavyo tayari vinaendelea kufanya nini kuonekana. Uzuri wa mimi kila kitu ninachokitoa huwa kinakuja kukupa nini? Kinakuja kukupa result orientation yake. Hakuna ambacho nilichozungumza ambacho hakijafanya nini? Hakija happen, ambacho hakijatokea. Sawa, kila kitu nilichokizungumza kimetokea, kwa sababu kwanza mara nyingi huwa nikiongea jambo huwa nalifanyia research, napima ili niweze kupata data, kwa sababu without data no right to speak. Yaani hiyo siku zote ndio ilivyo. Kwa hiyo mimi huwa mara nyingi vitu vyangu navifanyia research, najua kabisa kwamba hapa kimetokea hivi, kitatokea kitu gani. Vitu vingi sana nishavizungumza tayari, vishafanya nini? Vimeshatokea tayari. Hapana, jibini yule yule na msimamo ni ule ule. Umeelewa eh? Na ndio maana umeona mashabiki wengi wametekwa kutokana na nini? Kutokana na hili swala la nini la Simba kuchukua kombe la Muungano. Wengi washabadilika. Sawa, lakini baada ya dabi, mimi nilizungumza before dabi. Baada ya kupoteza tuna National Rally, tukaja tukapoteza kombe la FA, tukaja mechi ya ligi ile tulivyotoa sare, mimi nikazungumza uhalisia kwamba timu yetu jamani ishafanya nini? Ishapotea, naiona kabisa hii ni gari ambayo inaingia kwenye mtaro. Kwa hiyo lazima tuwastue hawa madereva. Sawa eh? Wengi walinipinga, lakini baada ya dabi, umeelewa? Wote walirudi wakakaa nini? Wakakaa kwenye upande wangu. Umeelewa? Wote wakakaa kwenye upande wangu, kila mtu alizungumza ule uhalisia. Baada ya kushinda tu kombe la Muungano, kumfunga Azam, tayari wale watu wamegeuka tena. Wanarudi tena, wanaanza kufanya nini? Wanaanza kukaa tena kwenye ule ushabiki. Umeelewa? Kuliko kuzungumza uhalisia wa timu yetu. Kwamba timu yetu sasa hivi inahitaji sawa program za aina gani, inahitaji strategy gani ili iweze kurudi katika mstari ule ule ulionyoka tuliouzoea. Lakini watu tayari kuchukua kombe la Muungano, tuna vimechi viwili tumecheza tayari, tunaona tayari kama tushamaliza, timu isharudi katika nini uelekeo. Lakini kwa mimi GB 64 msimamo wangu uko pale pale, nasema timu bado viongozi wanatakiwa wajitathmini na wafanye sajili zilizokuwa bora. Sawa, uwekezaji ule unatakiwa ukamilike, waende kwenye nani serikalini wafuatilie uwekezaji ukamilike. Sawa, kwamba Mo awe na asilimia 49 zake kihalali na Simba asilimia 51 zao zikae kihalali. Sawa, bodi ikae kiuhalali ili tuweze kufanya nini, wauze hisa na wasajili wanachama wapya. Wanachama wapya ndio watakaoijenga timu. Kuna watu wana akili timamu wako nje, umeelewa? Wanatakiwa waingie ndani ili waweze kuijenga nini, kuijenga timu. Waache huu umimi umimi na uchoyo uchoyo. Kila mtu Simba ni ya kwake. Kwa hiyo wasajili wanachama wapya ili tuweze kuijenga Simba, kwa sababu umuhimu wa kusajili wanachama wapya, kwanza timu itaondokana na ukata wa fedha, kwa sababu mtu anapotoa 29,000 mpaka 30 kununua kadi, watu milioni 1 wakinunua tayari tuna bilioni 30 na kitu. Umeelewa? Kwa hiyo tayari timu hii hatutasajili tena wachezaji vya shilingi 200 200 hivi. Lakini tuking'ang'ania kwamba wanachama 3,000 sio na mia ngapi mliokuwa ndo hao hao. Umeelewa bwana? Bado tayari timu itaendelea kuwa na utata kila siku, tutakuwa tunakaa tunategemea mfuko wa mtu, lakini mwisho wa siku hakuna jambo tutakaolifanya. Kinachotakiwa viongozi wauze hisa. Ukishauza hisa zako wachukue hela. Sawa, gharama za Simba shilingi ngapi? Kama ni bilioni 40, wagawanye kwa nini? Kwa soko la hisa, bei ya soko la hisa ambao katika stock change ya hisa ambao ni shilingi 1000, watapata idadi ya hisa. Simba ina idadi ya hisa ngapi? Alafu ile idadi ya hisa sasa mnapanga kila hisa moja tuuze shilingi ngapi? Kama hisa moja ni shilingi 10,000, watu milioni 1 wakinunua hisa shilingi 10,000, tayari una bilioni 10. Bilioni 10 tayari wewe utakaa uanze kupigizana na kelele na mtu hajaweka hela, sio hajaweka hela. Tutaendesha klabu yetu vizuri tu. Umeelewa? Na hata wewe mwekezaji akija anaikuta Simba inafanya nini? Iko katika nini? Katika mtazamo mzuri wa kifinancial. Hapa ndo utapata tathmini halisi ya nini ya Simba. Tathmini halisi ya Simba sio kuangalia vile vijengo tu pale vile viwili. Tathmini ya Simba ni logo. Logo hii ina watu, na ndio maana hata wao wawekezaji wao walikuwa na nini na vilabu vyao wanavimiliki. GSM alikuwa na Majimaji imemshinda. Ukija Mo mwenyewe alikuwa na Singida, alikuwa na nani na wale Lion Sport sijui nani wale. Sawa, Tandika Market sijui timu gani ile imemshinda kwa sababu haina watu. Lakini Simba ina watu. Simba ina watu zaidi ya milioni 10. Katika hao milioni 10 huwezi ukakosa milioni 2 ambao wanaweza wakanunua hizo hisa na wakanunua kadi za wanachama. Simba ni tajiri brother. Mimi nakwambia na watu wa Simba hakuna watu wenye uhitaji wa kuimiliki timu yao kama watu wa Simba. Simba akitangaziwa leo bwana kadi za wanachama jamani sasa ziko wazi zinapatikana. Mimi nakwambia swear to God, wiki nyingi kelele tutakazopiga wiki nyingi wanachama milioni 1 wanapatikana. Sasa ikiwa mimi GB 64 mimi kama mimi, umeelewa? Na uwezo wa kukusanya watu 100,000 mpaka 200,000 wakanifuatilia kwenye mtandao na wananipigia simu, mweshafikia karibu ni 150,000 mpaka 200,000.
Sasa nishindwe kuwa convince watu milioni 1 wakanunua kadi za Simba? Waweke tu misingi yao vizuri. Mimi hata uwezo wa kusema kwamba tunachangisha hela tusajili wachezaji. So nanisikia wenyewe. Yaani hata niwaambie jamani, haya kuna programu hii imewekwa sasa hivi. Uongozi wameweka programu hii. Yaani sio siri, hatuhitaji sasa hivi wachezaji wala milioni 200 200 hatutaki. Tunataka mchezaji aanzie bilioni 1. Na uwezo huo kama wanaona wao hawana, waweke, wafungue akaunti maalum, wafungue hii program, waniite au watuite sisi mashabiki wenye mvuto, tuwaconvince watu wetu. Uwezo wa kuchanga watu milioni 1 sisi tunawapata Tanzania nzima. Hata tupate watu 500,000 tu. Kila mtu atoe shilingi 20,000 20. Tunapata bilioni 10 ya kupata wachezaji watatu wanne, tupate midfield moja katikati ya nguvu, ya hela nyingi yenye uwezo mkubwa, tupate namba 9 yenye nguvu, yenye uwezo mkubwa kuanzia bilioni kwenda juu. Umeelewa? Na tupate mtu namba 6 hapa mwenye nguvu. Umeelewa? Simba inafika mbali, tunaenda nusu finali. Ni wachezaji wa maamuzi hatuna, na wachezaji wa maamuzi wanahitaji pesa. Kama wameona wao wamekwama kwenye pesa, waweke hii program unayowaambia, wafungue account maalum kama ile tulioweka ile kipindi kile ile mashabiki bora kati ya Simba na Yanga, nani mshabiki bora? Tuliweza kuchanga mili kafikia milioni 900. Hivi tushindwe kuchanga hela na ile tumechanga tu kwa miamko miamko, tunashindana na Yanga. Lakini tunataka kutengeneza timu yetu, tunaitafuta nusu finali au tunaitafuta ile kombe. I swear to God tunatoa. Mimi ndo nitakuwa wa kwanza kutoa laki. Laki mimi kama GB 64. Watu watanifuata nyuma, mimi nina watu. Umeelewa eh? Mimi nina watu. Umeelewa? Uwezo huo nao. Lakini habari ya kukaa kila siku unachukua mchezaji milioni 50, milioni shehe, mchezaji wa milioni 200 hawezi kuipeleka nusu finali au kwenda kulichukua lile kombe. Na taswira umeiona National. Si ndio alikuwa anaambia National unga tayari wako finali. Umeiona experience di Tunis. Yaani wale wale wakubwa ndio wenye wameenda kucheza finali na ndio timu ambazo zilowekeza vikali. Zina gharama kubwa. Umeelewa? Lakini sisi kama tunaamua tupate wachezaji kuanzia bilioni bilioni, wachezaji watatu tu wanne, wasisajili michezaji mingi, haina mpango wote. Timu ile ile iliyokuwepo, wapunguze watu watatu wanne, tutie vyuma pale vinne vya nguvu au vitatu vya nguvu, alafu uone kama ile kombe halija. Kwa sababu kwanza nguvu ya Simba yenyewe ni kubwa. Umeelewa? Ukiongeza nao wachezaji tayari wanakuja kuboost.